Chomoza ya Clouds TV, WRM ndio kitu ambacho kimetuleta mahali hapa. Kama nilivyozungumza pale asubuhi ambako nilianza, nilikwambia nitapata wasaa wa kuweza kuzungumza na mpaka mafuta wa Mungu, mtumishi wa Mungu Prophet Suguye. Na kama nilivyokuambia pale asubuhi, nilikuwa nashangaa wakati nakuja mahali hapa. Sikutegemea kuona jengo la kisasa, jengo zuri. Hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe sisi watoto wa Mungu. Mbele yangu ninaye hapa mtumishi wa Mungu Prophet. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za kwako Jimmy?
Ase njema sana za kwako.
Namshukuru Mungu.
Ukiacha hivyo, ninaye mtunza mafuta ya mtumishi wa Mungu Prophet Suguye. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, Bwana asifiwe.
Mimi nawapenda sana wamama.
Amina.
Unajua mimi nimelelewa na mama, kwa hiyo nikimwona mama najisikia raha zaidi.
Amen. Na ndivyo inavyotakiwa kuwa.
Amina. Prophet, kwanza hongera sana na huduma.
Asante, lakini sifa na utukufu ni kwa Mungu aliye juu mbinguni. Naam.
Sitaki kuanzia mbali sana, lakini natamani kujua ulianzaje huduma hii na imeweka gumzo sana kwenye nchi yetu ya Tanzania, lakini katika eneo la Kitunda, Kivule. By the way, mimi nimekaa Kipawa na nilisoma shule ya msingi Oysterbay, afu ngaja nikamalizia Kipawa. Kwa hiyo nimekaa Banana, najua. Hebu niambie ulivyoanza huduma hii ilikuwaje? Mimi naona jengo kubwa, naona maelfu ya watu wanakimbilia hapa, lakini naamini kuna vitu ambavyo ulipitia katika miaka hii 13. Tujuze, tufahamu, tukufahamu vizuri.
Naitwa Nicolaus Suguye. Mzaliwa wa Kibaha, mkoa wa Pwani, lakini ni mchanganyiko wa wazazi kutoka Kagera, baba na mama kutoka Kusini. Na nimesoma shule ya msingi Kongowe Primary School na sekondari Dar es Salaam, na baada ya hapo nikapata nafasi ya kuendelea kidogo na masomo ya chuo cha Biblia. Wakati naanza huduma Kivule, ilikuwa ni wito. Mungu aliongea na mimi nikiwa sipajui kutokea Mwananyamala Kinondoni. Mungu akaniambia kwamba nije Kivule nikiwa sipafahamu kabisa. Kwa hiyo nilitumia kuna kijana ambaye nilikuwa nakaa naye nikamwambia umeshaufika Kivule, alikuwa ni mjenzi wa nyumba. Ushakufahamu, unafahamu Kivule? Anasikia sauti Kivule, akaniambia Kivule ndio wapi huko? Hawa itakuwa na Banana. Nikamwambia mimi sijui, lakini twende. Nilifanya kama Ibrahim alivyofanya. Ibrahim alipoitwa na Mungu kwamba aende mahali asikokujua. Maandiko yanasema akatoka, ile Waebrania 11. Akatoka akaenda mahali asikokujua. Ndivyo nilivyofanya. Nina wito ndani sawa, lakini Mungu amenionyesha mahali ambapo sipajui. Kumbe ndio ilikuwa ndio nchi yenyewe Mungu anataka nipeleke ya ahadi. Kwa hiyo nikatoka na kijana yule kutoka Mwananyamala, tukapanda gari mpaka Gongo la mpaka hapo Banana, tukachukua magari kuja Kitunda. Mwaka 2000, ilikuwa 2006, kwenye mwezi kama wa 8 wa 10 hivi. Na tukaja mpaka Kitunda, magari yalikuwa yanaishia Kitunda pale, Kitunda mwisho pale. Huko hayafiki. Na kulikuwa na maji sana kipindi hicho, madimbwi mengi sana, madimbwi. Kwa hiyo tukatembea kwa miguu mpaka tunafika hapa, njia ndogo sana, tunafika hapa Matembele ya pili hapa mwisho hapa. Kipindi hicho hii ilikuwa inajulikana kama Matembele ya kwanza, sio Matembele ya pili. Lakini baadaye unajua Matembele ya kwanza ikawa kule makaburini. Basi nimefika hapa Mungu akaniambia hii sehemu hii nataka nikuweke hapa kwa ajili ya utukufu wangu. Lakini nikawa napata shida Jimmy kwamba nakaaje hapa mahali ambapo yani kulikuwa hakuna watu, walikuwa wamejaa tu hapa wafanyabiashara wanauza matembele, maspinachi na nani hizi baiskeli za wauza mayai ndio zimekuwa nyingi sana. Nikamwambia Mungu sijui. Nikamwona kijana mmoja nikamwambia bwana kuna sehemu unapatikana viwanja hapa. Akaniambia viwanja, ngoja nikutembeze. Akanitembeza, nikamkuta bibi mmoja alikuwa anamenyamenya miogo yake. Akaniambia tumuulize huyu bibi huyu. Nikamwambia bibi habari za leo, shikamoo. Sema marhaba mjukuu wangu. Nikamwambia natafuta uwanja. Sema uwanja wa kujenga, wa kufanya nini? Nikamwambia sio wa kulima, ni wa kujenga. Akaniambia njoo nikuonyeshe uwanja wangu mjukuu wangu. Akanionyesha sehemu mbele kidogo hapo. Akaniambia huu uwanja huu na uuza huu 500,000. Nikamwambia 500,000 kipindi hiko 2006 kwa mili kwa kidogo mzigo, mtihani mkubwa. Nikamwambia 500,000, okay basi mimi na 300,000. Akaniambia basi kama unazo sasa hivi kesho nipe. Nikamwambia hapana, kesho. Nilipokanyaga ule uwanja Jimmy, Mungu akaniambia mahali hapa ndipo ninapokuweka. Nasikia Mungu ananiambia kabisa kwa ile audible voice, sauti ya waziwazi kabisa. Nikamwambia sawa, kama Mungu anataka niwepo mimi nitakuwepo. Basi nikarudi makazi. Mama kipindi hiko alikuwa anafanya kazi TAKUKURU, lakini yuko mkoa wa Lindi, kipindi kile yuko chini ya ofisi ya rais. Nikamtaarifu mama, akaniambia kama Mungu amesema mimi nitafanyaje? Basi tukapata lile eneo.
Baada ya kupata lile eneo Jimmy, Mungu akafungua milango ya ajabu sana kwenye kujenga makazi. Tukatoka kwenye kupanga Mwananyamala tukaja kuishi Kivule, mama akapata uhamisho kuja Dar es Salaam. Basi tukawa tunaishi hapo. Tulivyoishi pale Kivule mwaka 2000 sasa ilikuwa na mwanzoni na 7 kwenye Januari, Mungu akasema tuanze service ndani mimi na mke wangu. Kwa hiyo tukaanza na mke wangu service ndani, tuko wawili na mfanyakazi. Ile ile wiki ya kwanza wakati tunaimba, walikuja watu from nowhere watatu. Wakasema tumesikia sauti za watu wengi sana wanaimba huku ndani. Wengi sana. Kwa hiyo tunasema tuingie humu ndani. Tukamwambia okay, karibuni, lakini tuko wakati tuko wawili tu, wawili watatu tunafanya kazi ndio watatu. Sasa mbona tuwaone watu wengine? Mimi nikajua kwamba malaika alikuwa anawasikilizia sauti zetu huko nje. Basi kuanzia pale nakumbuka ile wiki iliyofuata nikamwambia kijana mmoja ambaye tulikuwa naye, nikamwambia naomba tutafute eneo la kuabudia. Tukapata sehemu moja jirani hapo, kuna sekondari ya serikali ya Forest ipo karibu, nyingine inaitwa Mbonea. Basi tukapanga pale kaflemu kwa mwezi shilingi 20,000. Baada ya kupanga pale Jimmy, hatuna matangazo yoyote zaidi ya banners tu kuandika. Lakini nakumbuka watu from nowhere wakawa wanakuja wanaambiana, nikiweka mkono watu walikuwa wanaanguka wakiamka ni wazima, wenye magongo walikuwa wanaacha magongo. Nakumbuka wenye matatizo ya migongo walikuwa wanapona, wenye matatizo ya macho walikuwa wanafunguliwa. Kwa hiyo tulikaa miezi miwili tu pale. Kumbuka kulikuwa ni kijijini sana. Yaani hakujaendelea bado kama unavyofahamu. Kwa hiyo Mungu akasema hapa sasa hapatoshi. Ndio tukapapata hapa. Hapa nilipanunua milioni 2,500,000 hapa. Tukanunua hapa kwenye mwaka 2007 kwenye mwezi kama wa 10 hivi. Basi tukasema tu shift hapa, tukashift tukaja hapa, nikajenga tu yani temporary building ambayo ilikuwa nilisimika chuma, alafu nikaweka pembeni mabati, ndio kazi ikaanza. Sasa ilikuwa kila anayefika nikiweka mkono amebarikiwa, ameinuliwa. Sasa mtu anapobarikiwa, anapoinuliwa, mwingine ameponywa HIV, mwingine ameponywa kansa. Mtu mwingine anakuambia nilikuwa na safari ya kwenda India, lakini nilipofika hapo niliponiombea Mungu ameniponya. Kipofu ameniponya. Kwa hiyo akija na shukrani yake safari ya kwenda India kwenye operation anamtolea Mungu. Kwa hiyo ndio mafanikio ya huduma yalivyokuja.
Hongera sana.
Namshukuru Mungu, asante.
Mama, umemsikia baba amezungumza vile ambavyo huduma mlianza. Najuaga wa mama mnakuaga wabishi sana kukubaliana na sauti ya Mungu, na hasa akisema nimeitwa mahali hapa. Kutoka Mwananyamala kuja Kivule, kipindi hicho haitwi matembele ya pili. Hebu niambie, kuwa mkweli, maana hata Mungu anakuona. Yaani zungumza nafsi yako iseme. Kuna wamama ambao wanakutazama hapa kupitia Chomoza ya Clouds TV duniani, wanakuona nchi 9. Hebu sema ukweli kile ambacho yani ulimkubalia, yani huyu mzee ulimuelewa? Usipinde pinde kidogo.
Nashukuru sana, naitwa Mwinjilistiana. Kwa mara ya kwanza kiukweli ilikuwa ngumu kwa sababu nakumbuka wakati ananiambia yani mpaka kuacha sauti hiyo kama Yona vile alilazimishwa, yani sauti anaisikia lakini kuna vitu alikuwa anavifanya. Sasa Mungu akaanza sasa yani mpaka akaacha, ndio ikabidi aanze huduma sasa, kwa sababu ya ile pressure, sauti ya ndani ilikuwa inasumbua sana. Sasa sikuwa ananiambia nimesikia sauti ya Mungu, nataka sasa nianze rasmi huduma. Kiukweli nilimwambia da, kuitwa kwa sio kijijini, ilikuwa issue sio kijijini.
Mwananyamala kijijini.
Nilimwambia kuitwa mama mchungaji, naona kama umetisha gunia la chumvi, maana anajua hatari sana kwa kweli.
Hatari.
Japo nilikuwa kumtumikia Mungu napenda, lakini unajua kuongoza roho za watu kwenda kwa Mungu sio kitu ambacho ni simple kama mtu anavyofikiria. Alafu ukae na mtumishi wa Mungu uhakikishe kwamba yeye usiwe chanzo cha kumfanya asifanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo kwangu nilimwambia kama gunia la chumvi. Kaambia utaweza tu. Nikamwambia basi, kwa sababu Mungu amekuita na ni kitu kilichonitia moyo kiukweli. Historia yetu ni ndefu mno. Kwa sababu tulioana tumekaa wiki moja. Ile wiki ya pili akasikia sauti ya Mungu namwambia nenda kaombe. Kwa hiyo tukaenda tukafunga, tukawa tunafunga, tunajifungia chumbani. Kumbuka ni mmeoana tu wapya, tukajifungia
Mna wiki moja ameanza kuingia kwenye maombi.
kabisa.
Kaa ni mbona hata mkikifaidi vizuri.
Ikabidi hivyo. Wiki nzima tumejifungia, tunao tumekaa wiki moja tu.
Yaani baada ya kuoana tu. We baba wewe. Mwe.
Kwa hiyo ile sauti kamwambia nenda kafunge. Kwa hiyo katika kule yale maombi ya wiki moja Tulipata dira ya maisha yetu yote kuanzia huduma, Mungu akampa ramani, tukachora pale tutaanzia kusini wapi, lakini hatukujua lini, wakati gani, na hiyo direction ya kusini itakuwa kuwaje mpaka tufike huko kusini mwa Tanzania, mwa dunia, hatukujua.
Amen. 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 Mm. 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 Mm.
Lakini wakati ambapo ninapata first appointment ya TAKUKURU, napelekwa Lindi, nimekaa kama miezi 4, akaja kunitembelea sasa.
Mm. Mm. Mm.
Pale nilipokuwa nasali yule mtumishi wa Mungu akamwambia mume wangu huyu hapa, by the way alikuwa mwinjilisti, anaimba kwenye kwaya ya uinjilisti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale mtumishi wa Mungu nikamtambulisha ni mwimbaji kwa uinjilisti, akampa nafasi. Ile siku moja hiyo miujiza yake, yani ilikuwa ni kweli kabisa, yani watu wengi walifunguliwa.
One touch you name.
Kwa hiyo akawa wanamwalika sasa kusini sana. Kwa hiyo from there ndo sasa alivyorudi Dar, naona Mungu akamwambia sasa kiberiti nishakiwasha.
We.
Baada ya kuja Kivule na kuanza kazi ya Mungu, baadaye kidogo, yani huwezi kukumbuka hapo hapo, baadaye ndio tukakumbuka, ndio maana Mungu alisema mtaanzia kusini.
Mm. Mm.
Yani hilo tulikuja kukumbuka baadaye, yani ile tunavyopekua diary na maombi yale ndio tukagundua.
Baadaye. Okay.
Sasa wakati ananiambia vile nilivyoona kama ni kama kazi ngumu, lakini nikikumbuka kile ambacho Mungu alikwisha kusema kwangu mimi nikatiwa moyo, nikamwambia nitaweza, tutashirikiana, tutasonga mbele na kazi ya Mungu itafanyika kwa sababu tushapokea maandalizi kabla. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Kuna wamama wangapi ambao mko majumbani na waume zenu wamewambia kabisa tumeitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mmeifanya mioyo yenu migumu na kuwakatisha tamaa baadhi ya watumishi wa Mungu hawa. Wakati mwingine imefika hatua mtumishi anaamua kukuacha kwa sababu tu afanyaje, mwito umekuwa ni mkubwa ndani yake. Nataka nikwambie unapoteza. Ngoja nirudi tena kuzungumza na mtumishi wa Mungu. Umesema jinsi ambavyo vile umeanza. Leo ni miaka 13. Mtu akisikia miaka 13 anzani tu ni mambo ya siara. Mfano si Chomoza tuna miaka zaidi ya 11 sasa. Kupata nafasi hata kuzungumza naye, naamini miaka ile tusingeweza kukusogelea. Lakini sasa hivi kwa sababu na Mungu sisi ametupa madhabahu pale, tunajinofea hicho. Hebu tuambie katika hii miaka 13 kitu gani umejifunza, lakini je, unaiona miaka 13 mbeleni tena katika huduma hii? Au utakuwa umetauliwa?
Naiona. Sitatwaliwa. Siondoki kazi bado kabisa. Nimejifunza vitu vingi Jimmy. Kwa miaka 13 kumekuwa na changamoto nyingi sana. Unaweza mtu akafika akaona jengo, akaona labda WMTV, Prophet Suguye sasa hivi akimwona unaiona WM. Lakini kuna mambo mengi sana ya kupitia. Kuna kusemwa vibaya, kuna kukataliwa, lakini kuna sehemu nyingine kuna kuzushiwa. Na mimi kitu ambacho kinanitia moyo ni kwamba kama Yesu alisemwa, mimi ni nani niliyeitwa na yeye? Kwa hiyo nilikuwa naangalia vision ambayo Mungu alikuwa amenipa, kwamba vision ni hii, kufikia ulimwengu, vision hii kuwafanya waliofungwa na adui kufunguliwa. Ndio kile mtu ndani yangu kinanisukuma hicho. Kwa hiyo whether mtu ataongea vibaya, atasema vizuri, mimi nilikuwa sijali, naangalia kile ambacho Mungu ameniitia kufanya ili niyaishi yale makusudi ya Mungu hapa duniani. Mwisho wa siku niwe na kila sababu ya kutoa hesabu nzuri mbele za Mungu. Kwa hiyo changamoto zimekuwa nyingi, lakini pia tulipokuwa tunataka sasa kupiga hatua kwamba tunataka let's say tujenge, tuna vision ya kujenga, haikuwa rahisi. Unaona, unajua huko mahali haikuwa rahisi, unajua huko mahali ambapo watu waliopo, yani economic status zao ziko ni za kawaida kabisa. Mtu anauza mboga, anauza mayai, unaona, hauwezi kumlazimisha atoe mfuko wa simenti wakati hawezi. Kwa hiyo inabidi tu kumuomba Mungu afanye njia nyingine. Ndio maana wengi wakifika huko wakiona kitu kama hiki wanashtuka, wanashangaa. Na honest Jimmy, hakuna kama ambavyo unafahamu kwamba wengi wanapenda sana kutegemea misaada kutoka nje. Hakuna msaada wa mtu mweupe kutoka nje katika hili jengo.
Ngoja kwanza. Hamna wazungu wazungu walipita kwako?
Hakuna.
Prophet, Mungu anakuona.
Ananiona vizuri sana. Hakuna mzungu yoyote aliyekuja hapa,
Sio Marekani, sio Uingereza.
sio Marekani, sio Uingereza, sio Sweden, sio Norway, sio wapi, hakuna. Na kama yupo azungumze, anyoshe mkono, atoe evidence zake. Hamna. Huyu ni Mungu mwenyewe amesimama. Unaona hii gorofa ili imesimama. Watu wako chini, wengine wako juu, lakini gorofa pia ya tatu naona kuna studio zipo na ofisi unaiona. Ni sisi wenyewe. Niseme tu kwamba sijui niseme nichomekee au nisemeje, lakini kwa wale wanaosema kwamba katika uongozi huu wa rais wetu huyu Kwamba kumekuwa na labda changamoto za fedha, kiukweli ni uongo ambao ni mkavu, kwa sababu sisi, nasema mbele za Mungu, sisi ndani ya miaka miwili hii mitatu tumefanya haya mambo, tumejenga namna hii kwa moyo safi, kwa njia safi. Hata kama mtu akienda sema akague huko na huko, atakuta tu kila kitu kiko very neat. Lakini watu wa Mungu wenyewe ambao wamemuona Mungu anawatendea, wamejituma kwa ajili ya Mungu, tumefanya kitu kama hiki. Jimmy,
Leo ni miaka 13, naamini kutakuwa kuna sherehe, nderemo na vifujo. Sherehe hizi nimeona kumeambatana na baadhi ya watumishi wa Mungu. Nimemwona Askofu Dastan Maboya, nimemwona Bishop Gwajima. Nyinyi kama mitume mmekuwa mkipigwa vita sana kwa habari ya mitume, wengine wanawazushia kama ulivyosema kwa maamini, na kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi nyumbani anaona kupitia, nimekuona umejibrand vizuri kwenye social media, hasa Instagram, naona pale anakuona kupitia kwenye TV yako. Mthibitishie yule Mungu aliyekuwepo ndani yako ndio huyu anayetenda miujiza hapa. Kuna wengine hawaamini hichi kinachotokea mahali hapa katika hii miaka 13.
unapokataliwa ni kipimo cha kuthibitishwa katika imani yako.
Naomba urudie tena hiyo point.
Unapokataliwa ni kipimo cha kuthibitishwa katika imani yako. Imani inafananishwa na dhahabu, na kipimo cha dhahabu ni katika moto. Dhahabu feki kwenye moto inapasuka, lakini dhahabu ambayo ni original katika moto huwa inapita. Kwa hiyo tunapokataliwa, tunapozushiwa, ni kipimo tosha kwamba sisi ni watu mashujaa katika imani. Na tunaposhinda yale majaribu ya kukataliwa na kuzushiwa, basi ndivyo Mungu hujivunia sisi. Na hakuna mafanikio ambayo hayana vipingamizi. Ukiona vipingamizi vinakuwa vingi, unakataliwa sana, ujue unachokifanya ni kitu bora, ni the best. Jimmy, wewe unatangaza leo, lakini katika ofisi yako ukiona kila mtu anakusema vibaya, kila mtu mara anakuambia huyu jamaa sio anachukua hela kule, sio mwaminifu, sio nini hivi na hivi, ujue unachokifanya kiko threats kwa wengine wanaofanya kazi kama ya kwako. Kwa hiyo wakati mwingine kukataliwa kwetu sisi ni matokeo ya wengine ambao huenda level zao hazipo kama za kwetu, au wito wao sio kama wa kwetu. Kwa hiyo unakuta yanazuka au ya kuzuka hayo. Lakini mimi niseme hivi tu, Mungu anapoita watumishi wa Mungu huwa anagawa karama kulingana na huduma zao, kwa sababu huduma ya prophet haiwezi kuwa sawa na huduma ya askofu au ya mchungaji, na huduma ya mchungaji haiwezi kuwa sawa na huduma ya mwinjilisti, ya mwinjilisti pia haiwezi kuwa sawa na huduma ya mtume. Zinatofautiana hizi karama hizi, na kama zinatofautiana, sisi tunatakiwa kukubaliana kwamba alivyo Apostle Jimmy sivyo alivyo Prophet Suguye, kwamba Jimmy ana karama zake, ana nguvu zake, ana miongozo yake, na hatuwezi kufanana Jimmy, kwa sababu kama tunataka tufanane, basi hakuna maana ya sisi kupewa huduma tofauti tofauti. Vinginevyo basi tuitwe masanamu, kwa sababu masanamu, bwana Jimmy, masanamu yana macho lakini hayaoni, yana masikio hayasikii, yana pua hayanusi, yana mikono haimuvu ile mikono, yana midomo haizungumzi, na hayana akili kichwani, yanafanana hivyo. Lakini sisi wanadamu hatufanani na tumepewa uwezo tofauti. La msingi ni kumkubali mwenzako kile ambacho Mungu amempa, na umwambie Mungu asante. Kama umepewa kufundisha, fundisha. Na mimi nimshukuru Mungu kwa ajili ya kufundisha kwako. Mimi kama nimepewa kufanya miujiza, kuponya watu, kufungua watu, tuseme asante kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemleta kufanya miujiza. Mimi nafungua watu, naponya watu, alafu mwingine achukue watu aende akawafundishe.
Nimeambiwa leo kutakuwa kuna chakula, umeniambia kuna treatment ya ki-VIP. Natamani kujua kwa mtu ambaye anatazama kupitia labda ni Banana, Kiwalani, Gongo la Mboto, Pugu, Chanika, Msanga kule, kuna chakula nimeambiwa kutakuwa kuna, hebu tufungue macho mtumishi, kuna nini leo kuanzia muda utakuwa umeingia mpaka kufikia jioni?
Kwanza nikwambie hayo maneno ambayo umeyataja, kuna mengine kama umeyaacha. Yaani watu wanatoka Mbezi Beach. Wanatoka Mbezi Beach, wako watu hapo, wako hapa.
Mambo yenu azalau zalau, mmeona mtu anatoka Mbezi Beach alafu unajifanya mbishi. Shauri yako.
Kuna watu wanatoka Masaki wako hapa. Kuna watu wanatoka Posta, wengine wanatoka Kigamboni. Kwa hiyo ni sehemu ambayo sehemu nyingi wanatoka mahali hapa. Na kwa habari ya chakula nikwambie tu kwamba chakula ambacho kinakwenda kutolewa leo pamoja na vinywaji tayari nimeshaviombea. Sio chakula cha mtu anataka atakula kama kushiba tu, lakini ategemee deliverance ya ndani kwa ndani, uponyaji wa ndani kwa ndani kwa ndani. Nikupe ushuhuda mmoja. Nilifanya maadhimisho ya miaka 10 kama miaka mitatu imepita nyuma, na tangu hapo ninyamaza, Mungu akaniambia subiri usifanye tena.
Mpaka aliponiambia ni miaka 13 nifanye tena miaka 13 hii. Katika ile miaka 10 kuna daktari mmoja anaitwa Dr. Edna. Ni doctor by profession wa serikali. Mwanawe anaitwa Francis. Mume wake anaitwa Mjuni, anafanya kazi kwenye madini. Walikuja kwenye ile function ya miaka 10. Walipokuja yule mtoto alikuwa na mara anaanguka, mara anapoteza fahamu, alikuwa international school moja huko mjini. Wakati wanakula chakula, yule mtoto alikuwa anacheza. Chakula kile ya kustoa kikawa kimeisha. Lakini watendakazi wakamtafutia huko kwenye ukoko wakampa, akala. Alipokula kile chakula, ibada imeisha, wanaondoka ndani ya gari, akaanza kumwambia mama yake, mama, nasikia tumbo kama linavuruga, tumbo kama linauma. Babake akasema, bwana mwache, amezidi kudeka huyo mtoto. Amezidi kudeka huyo mtoto. Mtoto kama wa miaka 8, 12. Walipofika makazi kwao, kwa maana ya nyumbani, mtoto akakimbilia chooni. Wazazi wamekaa sebuleni, akakimbilia chooni. Alipokwenda chooni kujisaidia, alijisaidia chain. The same day ametoka kwenye kula chakula, akajisaidia chain. Jiulize chain ilikaje, iliingiaje? Mtoto akamuita mama, mama, mama yuko chooni. Mama njoo. Mama akaja. Mama anakuja amesimama kwenye choo cha sinki. Akamwambia mama, angalia kimetoka hicho. Mama akachukua mtu kuangalia, mbona ni chain? Akachukua kile na kinyesi kile. Akamwita baba yake. Akasema angalia chitoa mtoto hiki. Kimejiviriga ndani ya kile kinyesi. Wakachukua wakasafisha kwenye maji. Walipiga mpaka na picha. Picha zipo studio. Picha zipo tunazo studio. Sasa walipoangalia hivyo wanakuta ni chain, na kuanzia siku hiyo mtoto akafunguliwa kabisa. Mpaka leo ni mzima, anaendelea na masomo. Dokta yuko hapo.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub